Jomba nikwambie kitu. Jomba nikwambie kitu, kitu fact kusaidia jomba, si mnajua sichekeshi wala sifurahishi. Jomba, si unajua mimi nakwanga mtu wa fact. Ah, jomba, kuambiana kupo kusikiza ndo hakuna. Kuambiana kupo kusikiza ndo hakuna. First and foremost, my condolence goes to Utumishi Girls Schools. Kwa wazazi wote wenye walipoteza watoto wao ni uchungu sana. Mungu awazidishie, awapatie nguvu katika wakati huu mgumu. Najua si rahisi, ni uchungu sana. Kama mzazi wakati unachakarika, unahangaika, at least utafute school fees mtoto asifukuze, utafute at least utumia chakula mtoto asikae njaa kwa shule, alafu baadaye ukuje usikie shule imechomeka na mtoto wako amefanyika venye amefanyika. Mungu awazidishie na Mungu awapatie nguvu katika wakati mgumu. Lakini la pili pia, mi nataka niongelee kwa wale watu wenye wanakuanga watu haraka sana kutupiana mkono lawama kwa watu fulani fulani. Kwanza mi nataka niseme hivi, watu wamekuwa waki blame the government, but I don't know where the government inaingilia kwa hiyo story. Watu wamekuwa wakiingilia CS Mugambi, is it Mugambi or Mugandi, something like that, kwa hiyo nini, but sijui wapi anaingilia. I'm sorry to chenye nitakwenda kusema kama kitakuumiza ama kitakufurahisha, but ni mimi pia nimeamua at least niseme yangu initoke. Hmm? Kitu mimi naweza sema tuache kutupiana mkono wa lawama kwa vitu vingine venye hata wewe unajua. Yaani juu sasa wewe huko kwa serikali, sasa unatumia hiyo kitu yenye ili happen kwa hiyo shule kama advantage ya kujiuzia, ya kujiweka uongee ndio uonekane mzuri kwa wananchi. Juu yote tisa kumi, hata wewe unajua chenye unaongea uongee correct, but sasa juu uko nje ya government, sasa una blame government. Mimi nataka niwaambie hivi, before tuanze ku blame government, tukae chini na watoto tuwaulize shida ni nini. Unaona, juu government haiko kwa shule, mzazi haiko kwa shule, mzazi yuko right ku complain na kutaka haki. Juu after all haiko kwa shule, wenye wako kwa shule ni principal, deputy, madirectors, walimu na watu wengine wote. Hao ndo wako kwa shule na hao ndo wanafaa walinde watoto. So wakati unakuja una blame government, sasa wewe mwenyewe unafaa ujiulize government inaingilia wapi huko? Government iko na kazi mingi. Government iko na shughuli mingi. So ndio maana kuna walimu, kuna directors, kuna principal, kuna deputy. Those are the people who are supposed to be asked what is wrong, what is not happening, what is going on. Unaona? So wakati unakuja unasema sijui okay ni sawa, lakini yote tisa kumi tusiwe tunakimbilia kublame vitu zenye, tukae chini kwanza tufanye uchunguzi. Tukae chini, video zimetoka, footage, CCTV zimetoka. Wanafunzi waitwe, wakalishwe chini, waongeleshwe. Shida ni nini? Mbona na hii haijakuwa mara ya kwanza, ni vitu zenye zimekuwa zikihappen kwa mashule. Na ni kila mwaka, kila mwaka, si ya hii, kila mwaka ni vitu zinakuanga zina happen. But hatujaijua shida ni nini. Hatujaijua nini ndo shida. Yaani hata pia sisi kama wananchi tunatamani sana tujue. Siku moja tu wanafunzi wako, juu sometimes maybe inaweza kuwa hata ni kafara. Maybe inaweza kuwa ni depression, maybe inaweza kuwa unajua saa ingine dunia imebadilika, watu sahii kila mtu ana vitu zake. Everyone is confused from the one mwenye amezaliwa. Kuna siku nilisikia interview ya King Kaka akisema at the moment umezaliwa hivi, wewe already unakuanga na deni. Nikasema yenyewe ni true. So inakuanga kunanga tu wewe ni mtoto, hata wewe ni mwanafunzi, hapana. At the moment umezaliwa umefikisha age of 15, 14, umeanza kujua what is happening, umeanza inaitwaje hii? Umeanza tayari kuingia adolescence. Na sasa hivi mnajua background zetu mtaa zenye tunaishi, vitu zina happen live, hakuna kitu inafichika. Mitandao hizi vitu zina happen live. So hakuna venye unaweza ficha mtoto, hakuna venye mtoto anaweza kosa kuona. So tujaribu, mi yangu tisa kumi tu nasema tuache kublame, tuache tu kukimbilia kublame watu wenye hata wahusiki, kublame watu wenye hata wao hawashughuliki, kublame watu wenye they are busy doing working for the people. Tuache jamaa, tuache jamaa tafadhali. Before ongee kitu, jifikirie, usiongee kitu kufurahisha social media, utrend, hapana. Ongea tu ile reality, mazee yenyewe ni hivi na hivi, imechomeka. Tujaribu tukae chini tuongeleshe watoto wetu. Kwa wenye wameacha hiyo moto si government. Wenye wamedecide kwa wakaamua acha twende tuchukue kiberiti tuwashe, si government, ni wanafunzi themselves. Wanafunzi wenyewe ndio wamedecide kufanya hii. So wanafunzi wakalishwe chini, nani amewatuma, nani aliwajaribu kuwaingiza midimu mfanye hiyo kitu? Si unaona? Mimi najua, poleni sana, najua pengine naweza kuwa mwingine anaweza sema huyu anaongea nini, anasema nini. But the reality Si government ina decide kufanya vitu kama footage imetoka. Okay, ni mbaya, nimeona some trending topic, oh, hakuna CCTV hazifai kuwekwa kwa wanafunzi, ni mbaya, sheria haifai. Wewe achana na huyo Danstan Omari. Danstan Omari ako hapo City Hall kupiga watu na nyundo. Kazi yake ni hapo tu kule kuja na kesi yako kupiga na chini. Hiyo ndo kesi yake. So tafadhali tutulie, DCI inafanya kazi yake, serikali inafanya kazi yake. Then after all tutakuja tutaambiwa what is not happening and what is kitu gani nilifanya mpaka ikafanya venye ikakuwa, si ndio? Tulisema kuambiana kupo, kusikizana ndo hakuna. Mimi niliwaambia sitasema ati mtu fulani ni mzuri au mtu fulani mbaya. The reality nitaambia opposition ni wabaya, serikali ni wabaya. So ni wewe ndio uchague mbaya mwenye atakukanda mi atakwambia na kandamiza. Sema kuambiana kupo, kusikizana ndo hakuna. Chii.